Na mtazamaji wa Kismaty TV, karibu. Leo tuna mwendelezo wa taarifa. Kama unakumbuka, kulitokea ajali ya shirika la ndege kule nchini Ethiopia, na inaelezwa kwamba vinasa taarifa vyote viwili vya ndege hiyo aina ya Boeing 737 vya shirika la ndege la Ethiopia iliyoanguka vimepatikana, lakini vimeharibika kidogo. Hayo yameweza kuelezwa na afisa wa shirika hilo, huku kazi ya kutafuta maiti za ajali hiyo ikiwa bado inaendelea. Shirika la ndege la Ethiopia limeelezea kupitia ujumbe wa Twitter kwamba wachunguzi wamefanikiwa kuvipata vinasa taarifa vyote vya ndege hiyo iliyoanguka nje kidogo ya mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, na kusababisha vifo vya abiria wote 149 pamoja na wahudumu 8 waliokuwemo ndani yake. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kinasa taarifa cha digital cha taarifa za ndege DFDR pamoja na kinasa sauti cha chumba cha rubani CVR vya ndege hiyo Boeing 737 ya Max 8 vimeweza kupatikana. Afisa wa shirika hilo anasema baadhi ya sehemu za visanduku hivyo vimeharibika, lakini watajaribu kuona ni taarifa gani wanaweza kupata ndani yake. Ndege hiyo ya shirika la ndege la Ethiopia ilikuwa ikitoka Addis Ababa kuelekea Nairobi nchini Kenya. Muda mfupi baada ya kuruka, rubani wa ndege hiyo aliripoti suala ambalo halikufahamika wazi na kupewa ruhusa ya kurudi tena uwanja wa ndege wa Bole katika mji mkuu wa nchi hiyo dakika chache baadaye. Mawasiliano yalipotea na ndege hiyo ilianguka ardhini karibu na mji wa Bishoftu. Bado chanzo cha ajali hiyo hakijaweza kufahamika mara moja. Kampuni ya kutengeneza ndege nchini Marekani, Boeing, imesema inaimarisha programu ya ndege yake chapa 737 Max 8 saa chache baada ya shirika la mamlaka ya anga la Marekani FAA kutangaza kuwa inafanya mabadiliko ya muundo wa ndege hiyo ifikapo mwezi Aprili. Hata hivyo, Boeing haijasema kuwa hatua hiyo inahusiana na ajali ya ndege ya Ethiopia iliyotokea Jumapili, ambapo watu 157 waliokuwamo ndani ya ndege hiyo aina ya Boeing 737 Max 8 iliyokuwa ikielekea Nairobi nchini Kenya wamekufa. Kampuni ya Boeing imetuma salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki kutokana na ajali ya ndege ya Ethiopia. Mashirika mbalimbali ya ndege duniani yamesitisha kurusha ndege zake za aina ya Boeing chapa 737 Max 8 katika juhudi za kuimarisha hatua za usalama. Mashirika hayo ni pamoja na Ethiopia, China, Indonesia, Brazil pamoja na taifa la Mexico. Hata hivyo, yapo mashirika mbalimbali barani Afrika yanayotumia ndege hizi, ambapo katika bara la Afrika ndege aina ya Boeing 737 Max 8 iliyoanguka muda mfupi baada ya kupaa kutoka Addis Ababa, Ethiopia siku ya Jumapili. Shirika la ndege la Comair kutoka Afrika Kusini lenyewe lilipokea ndege yake ya kwanza aina hiyo wiki mbili tu zilizopita. Ndilo shirika la kwanza kusini mwa bara la Afrika kuwa na ndege kama hiyo, na linatarajiwa pia kupokea ndege nyingine ya Max 8 baadaye mwezi huu na aina nyingine 6 miezi ya baadaye. Comair wametoa taarifa wakisema wanaendelea kufuatilia kwa karibu uchunguzi unaofanyika kuhusu ajali hiyo ya ndege ya Ethiopia Airlines, na wanawasiliana pia na Boeing na shirika la safari za ndege la Afrika ya Kusini. Lakini kwa mujibu wa Boeing wenyewe, wanasema shirika la Mauritania Airlines lilikuwa la kwanza kupokea ndege aina ya Boeing 737 Max 8, ndege ambayo walipokea mwezi Disemba mwaka 2017. Ethiopia Airlines walipokea ndege yao ya kwanza ya Max 8 Julai mwaka 2018, ambapo kampuni hiyo ilikuwa imeagiza jumla ya ndege 30 za aina hiyo. Shirika hilo la ndege la Ethiopia limesitisha safari za ndege 4 za aina hiyo zilizosalia, huku uchunguzi ukiendelea kujaribu kubaini chanzo cha ajali hiyo siku ya Jumapili. Shirika la Royal Air Maroc la Morocco nalo limepokea ndege ya kwanza ya 737 Max 8 Disemba mwaka jana, na wamepokea nyingine Februari mwaka huu, ni majuma machache yaliyopita. Yapo mashirika mengine yanayosubiri kupokea ndege za aina hiyo hivi karibuni, na Septemba mwaka 2018 shirika la Air Peace of Nigeria liliagiza jumla ya ndege 10 kama hizo. Miezi mitatu baadaye, Boeing walitangaza kwamba shirika jingine la Nigeria la Green Africa Airways lilikuwa limeeleza ahadi ya kununua ndege 100 kama hizo linapojiandaa kuanza shughuli zake. Ununuzi wa ndege hizo uligharimu takribani ya dola 11.7 na ungekuwa ndio mkataba wa thamani ya juu zaidi wa ununuzi wa ndege kuwahi kutiwa saini kati ya shirika la ndege la Afrika na kampuni ya Boeing.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.